Glory to Jesus. Pass my love to your neighbor.
Pitisha upendo wake kwa jirani yako.
Hallelujah.
Amen.
I'm much pleased before God. I am much pleased before God.
Amefurahi mbele ya Mungu.
There's something God wants us to realize.
Kuna kitu Mungu anataka tukagundue.
That's why almost every Sunday services we must touch our faith.
Ndiyo sababu kila Jumapili lazima tutafute imani.
Even today we've been taught on faith.
Hata leo tumepata kufunzwa kuhusu imani.
So maybe the Holy Spirit is seeing somewhere our areas of weaknesses.
Ni kama Roho Mtakatifu inaona pale kuna unyonge yetu.
But the Holy Spirit knows that we cannot get something from God without faith.
Na Roho Mtakatifu inajua ya kwamba hatuwezi pata chochote bila imani.
Because faith is the only way of receiving things from heaven.
Imani ndiyo njia pekee yake ya kuona vitu za mbingu.
It is the only currency.
Hiyo pekee yake ndiyo njia ya kupata.
The only currency we can use to reach heaven and to get something.
Hiyo ndiyo currency pekee yake yenye tunafika nayo mbinguni.
You know, if you go to every country, the kind of currency that they're using.
Unajua ukienda kwa kila nchi kuna currency huwa wanatumia.
So you must exchange your money to such a currency so that you may be in position to receive something.
Ni lazima utapata kubadilisha pesa yako ili upate kuzitumia huko.
So you can buy whatever you want because you have the right currency.
Unaweza nunua chochote unapotaka sababu uko na pesa sawa.
Likewise, now we've gone to heaven because we are before the throne of God right now.
Hata kwa sasa tumeenda kwa ufalme wa mbingu sababu tuko mbele yake.
So we must now have an exchange of the currency that is suitable for heaven.
Ni lazima tupate kubadilisha jinsi ya kufika mbinguni.
So if we don't have a suitable currency for heaven, then we might not get anything from heaven.
Kama hujabadilisha njia ya kufika mbinguni utakosa kuyapata.
So if you go to heaven, you only use the currency in heaven.
Ukienda mbinguni lazima utatumia currency ya mbinguni.
There's a say we used to say from our childhood
Kuna msemo walikuwa wakisema wakiwa wachanga.
that if you go to Rome, you do what Romans are doing.
Ukienda Romani utatenda ama utafanya jinsi wanafanya.
Likewise, if you go to Uganda, you must exchange the currency of Uganda.
Ni hivyo ndivyo tukienda pale Uganda lazima tutabadilisha pesa yetu.
That's why we are having bureau exchange.
Hiyo ndio sababu tuko na kubadilisha ya bureau.
If you go to Tanzania, the border there, we must change the currency of Tanzania.
Hata ukienda Tanzania ni lazima utaibadilisha.
Even if you go to Somalia, you do the same.
Ukienda Somali utafanya hivyo.
Even if you go to Rwanda or Burundi, you will do the same.
Ukienda Burundi ama Rwanda utayatenda hivyo.
Even if you go to Malawi, you will do the same.
Ukienda pale Malawi utayatenda pia hivyo.
Even if you go to Zambia, you do the same.
Ukienda Zambia pia utafanya hivyo.
Even if you go to India, you will do the same.
Hata ukivuka uende pale India pia utafanya hivyo.
Or you go to China, you will do the same.
China pia hivyo.
Even if you make it to Japan, you will do the same.
Na ukienda Japani utafanya hivyo.
If you don't have the right currency of that area, you will not be served.
Usipokuwa na currency sawa huwezi pata kudumiwa.
Imagine now you are going with dollar to somebody who has shillings.
Kumbuka sasa unaenda kwa mwenye ako na shilingi na wewe uko na dola.
And you want an exchange out of that shillings.
Na unataka mabadiliko kwa hiyo pesa.
And you have a dollar.
Na wewe uko na dola.
And you want an exchange out of that dollar.
Unataka ubadilishiwe hilo pesa.
There was a time I went to Uganda.
Kuna wakati alienda Uganda
And all the money that exchanges was finished by then.
na pesa yote alikuwa inafaa abadilishe ilikuwa imeisha.
So I only had Kenya shillings.
Alikuwa na pesa za Kenya.
Then I went to plead with them.
Akaenda kuongelesha hao.
Those some who knows how to exchange, they be happy of it.
Kwa sababu wale wenye wanajua kubadilisha au wanafurahia hayo.
But some, when they see the shillings, they will laugh at me and leave me that way.
Na wakati wataona shilingi yako wataanza kukucheka.
And some tell me that go and exchange is there is when you come back.
Na wengine wakamwambia enda ubadilishe kwanza alafu urudi.
So they tell me where they have a bureau de change there so that I go and change.
Akaelezwa pali kwenye ataenda kubadilisha.
Glory to Jesus Christ. So now we will come to heaven here.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Sasa tumekuja mbinguni hapa.
Because as church is where we are meeting heaven.
Kwa sababu kanisa ndio kwenye tunakutana na mbingu.
Because the Bible says that as church is when His glory is where His glory will be seen.
Biblia yaeleza kanisani ndio utukufu wake itaonekana.
So in church we see the glory of God.
Hapa kanisani tunaona utukufu wa Mungu.
And that glory we exchange with the currency that is equivalent.
Na ilo utukufu tunabadilisha na currency yenye iko sawa.
The currency that is equivalent and that is of valuable.
Currency Yenye iko na maana.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
And the currency which is accepted in heaven.
Na ilo currency imekubaliwa mbinguni.
And that currency is faith.
Na ilo currency ni imani.
In heaven it is faith.
Mbinguni ni imani.
So even if you have shillings on your pocket, but in heaven, if you want to take anything from throne of God,
Kama uko na shilingi kwa mfuko yako, na ukitaka kuchukua kitu kwa ufalme wa Mungu,
you must go to faith.
ni lazima uende kwa imani.
So the currency that you shall be having right now
Currency yenye inafaa kuwe nayo sasa ni imani.
is faith. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I want to read from Hebrews chapter 11 verse 1.
Nataka kusoma kwa kitabu wa Ibrania 11:1.
Hebrews 11 verse 1. Hebrews 11 verse 1. It's talking of faith.
Inatuongelesha, inaongea kuhusu imani.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says, now faith is being sure of what we hope for. Faith is being sure of what we hope for. Hallelujah. So that is faith that we are talking of as a currency of heaven.
Hiyo ni imani tunaongelea kama currency ya mbingu.
Is being sure of what you hoped for.
Ni kukuwa na hakika kwa yale kitu unahitaji.
And certain of what we do not see.
Na kukuwa na hakika kwa kile kitu hatuwezi tazama.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
And certain of what we don't see.
Kukuwa na hakika kwa kila kitu kwa kile kitu hatuoni.
This is what the ancient were commanded for. By faith we understand that the universe was formed at God's command. By faith we understand that the universe was formed by God's command.
Kupitia imani tunapata kusikia ya kwamba hata ulimwengu yakawekwa na kupitia maagizo ya Mungu.
So that what is seen
Yale kitu inaonekana haikutengenezwa
was not made out of what was visible.
kwa yale kitu yenye ilikuwa inaonekana.
Hallelujah. And that's why when the woman was bleeding,
Amen. Ndiyo sababu wakati yule mwanamke alikuwa akitokewa na damu,
what she had was only faith.
yale kitu alikuwa nayo ni imani.
Imagine she has been bleeding for 12 good years.
Kumbuka amekuwa akitokewa na damu kwa miaka 12.
Imagine within the 12 good years she was not having that currency.
Kwa hiyo miaka yote angeweza kukuwa na hilo currency.
Maybe if she was a Kenyan, she was having shillings.
Angekuwa Mkenya alikuwa na shilingi.
Or maybe she had some shekels by then.
Saa zingine alikuwa na pesa zingine hiyo wakati.
Or at times maybe he had dollars.
Saa zingine alikuwa na dollars.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
Maybe she has other currencies
Saa zingine alikuwa na currency zingine
that some called rubai.
yenye wengine wanaita rubai, rubia.
Ruby. Glory to Jesus. So they have such currencies.
Sasa alikuwa na hizo currency.
Maybe she was in a position of having even dollars.
Saa zingine alikuwa kwa nafasi ya kuwa na dola.
Glory to Jesus Christ. But there was something she was missing.
Utukufu kwa Yesu. Lakini kuna kitu moja alikuwa amekosa.
That's why she was not qualified to receive from throne of God.
Hiyo ndio sababu angeweza kufika kwa ufalme wa mbingu.
So which means that things we can do with the currency,
Kuna vitu tutafanya na currency.
the touchable one of currency, the touchable ones.
Ni vitu tunaweza ziguza.
Glory to Jesus Christ. We can account for them.
Amina. Tunaweza si hesabu.
We may have them, but they're not suitable for heaven.
Tunaweza kuwa nazo. Lakini ni vitu zenye hazifai mbinguni.
Glory to Jesus Christ. So maybe she had some money.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Saa zingine alikuwa na fedha.
Even though the Bible says that she had tried her level best to be healed.
Hata hivyo Biblia yaeleza amekuwa amejaribu kiwango yenye anaweza.
She has treated herself for long.
Amekuwa ametengeneza maisha yake vizuri.
Maybe she has been worked on with every doctor.
Saa zingine ametembelea madaktari tofauti.
So she knew many, many of doctors
Yeye mwenyewe saa zingine alikuwa amejua madaktari wote wengi.
through the accountable currency that she had.
Na hilo ndio currency alikuwa ako nazo.
Oh, glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
But why was she not healed?
Lakini kwa nini angeweza kupata uponyaji?
Because she was lacking the right currency.
Alikuwa amekosa currency yenye inafaa.
That's why today I'm giving you the right currency.
Hiyo ndio sababu leo unapewa currency inafaa.
Even if you have money, that is good.
Kama uko na pesa ni sawa.
Even if you have dollars, that is perfect.
Ingine uko na dola iko sawa.
Even if you have yen, that is good.
Hata kama uko na yen iko sawa.
Glory to Jesus Christ. Even if you have rupiah, that is good.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Kama uko na rupia iko sawa.
Oh, glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
But there is one currency which has value
Lakini kuna currency moja Utukufu kwa Yesu Kristo.
That currency is the currency that can take you out of trouble.
Hilo currency yenye inaweza kutoa ndani ya shida, yenye ile nunu, hakuna currency inaweza kukutoa.
Whereby cash currency cannot take you. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
That was what she was lacking.
Hilo ndio kitu alikuwa amekosa.
But the moment she came back to her senses,
Na wakati alirudi kwa akili zake,
she came to realize that yes, I've been spending.
alikuja akagundua ya kwamba nimekuwa nikitumia
And I've spent and spent.
na nimekuwa nimetumiwa nikatumiwa, na nimetembea kwa madaktari tofauti,
And I've walked to several doctors, even those who had learned abroad,
hata wale wenye wametoka nchi ya nje, wale wenye wamesoma,
those who are well trained. They've injected me with the drugs.
nao wakanikata, wakanidunga na madawa, wamefanya jinsi wanaweza, lakini bado nimeshindwa, bado nimekuwa nikitumia mali yangu kwa hili, lakini nikasikia kuna mtu yule mwenye nawezaenda kwake, huyo mtu nikifika kwake,
They've done their level best, but I'm still defeated. I've been overspending in this, but I had there's someone that I can reach to. That person, if I reached on him, I heard when anybody has reached on him,
nimesikia yoyote mwenye amefika kwake wanarudi na jibu.
they turn back with a solution. I've tried doctors, I've tried men and several women.
Nimejaribu madaktari, nimejaribu binadamu, nimejaribu wanawake tofauti, nimetembea juu na chini, nimetembea kwa milima na mabonde, nimetembea kwa town tofauti, nimetembea kwa city tofauti, lakini bado natokewa na damu.
I've walked up and down through valleys and hills, in different towns, in different cities, but I'm still bleeding. That's why she went back to the mind.
Na wakati alirudi kwa akili zake, na ni currency gani naweza tumia?
What kind of currency that I should equip myself with?
Ninaweza weka kwa maisha yangu?
What kind of currency that I should equip myself with?
Ni currency gani yenye naweza ingiza mwili yangu ndani?
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
She thought that while was alone.
Alikuwa nadhani akiwa peke yake.
You know what happened at those days?
Unajua ni nini yakatendeka wakati huo?
Anybody who was bleeding was to be isolated.
Mtu yeyote alikuwa akitokewa na damu, alikuwa anatengwa.
The way we suffered of COVID-19.
Wakati tulikuwa tunapitia COVID-19, mtu yeyote alikuwa ameshikwa na ile ugonjwa, alikuwa anatengwa kando.
And anybody who was attacked with COVID-19 was to be isolated. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I believe that woman, she sneaked from where she was a controller.
Yeye anajua huyo mwanamke popote alikuwa anaenda, alikuwa ameingia kwenye ilikuwa imefungwa.
She just sneaked from where she was locked down. The way we were being locked.
Jinsi tulikuwa tunafungiwa,
We were being locked down at the days of COVID-19
ulikuwa unafungiwa ile wakati wa corona, ili tusipate kutembea ovyo ovyo.
so that we may not move anyhow. Our movement was being restricted by them.
Na hivyo ndio ilikuwa ile wakati.
And those days, anybody who was bleeding
Na ile wakati mtu yeyote alikuwa akitokewa na damu, alikuwa anatengwa kando, na mkono lake ilikuwa inafungwa na kamba.
was to be locked down, and their hands was being tied by rope. So anybody who might take something for her to eat,
Kwa mtu yeyote angeweza kuchukua kitu kwake, huyo mtu lazima atingize hilo fimbo ili ajue ya kwamba bado anapumua.
they will shake that rope to feel if she's still alive. I believe till date that woman who was bleeding, she sneaked from where she was locked.
Yeye ameamini mpaka leo. Huyo mwanamke mwenye alikuwa akitokewa na damu, yeye aliingia kwenye alikuwa amefungwa.
And that's why she had to approach Jesus from behind, because she was not authorized
Hilo ndio sababu wakati alisikia Yesu yupo, alisikia na nyuma, kwa sababu angeweza kubaliwa ili akuje kupitia mbele, kwa sababu shida yake ilijulikana.
to come from front, because her trouble was known. She was under lockdown.
Alikuwa amefungwa pahali, angeweza kukuja watu wakimuona, lakini ilibidi aingie kwa nyuma ili watu wasimuone.
She would not come openly, but she had to sneak from behind for her not to be seen. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
I believe in myself that she tried to walk silently
Anajua yeye mwenyewe. Wakati alikuwa anaenda alitembea pole pole, kwa sababu alikuwa anajificha,
as someone who is sneaking to do what is prohibited,
sababu alikuwa anafanya kitu haifai, kwa sababu angekubaliwa kutembea.
because she was prohibited in movement. So she had to sneak away to Jesus.
Ilikuwa inabidi atembee ajifiche kwa Yesu.
After having chosen the right currency, which is faith, she pocketed faith.
Baada ya kuchaguliwa, alichagua currency niko sawa, yenye ni imani. Alitembea na imani, Alipokea imani.
She pocketed faith. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
She pocketed herself in faith.
Wakati aliingiza imani mwili yake kwa imani,
She kept herself in faith.
She was making, she was making out of faith.
Kila hatua alikuwa akienda, alikuwa anaenda na imani.
Every move that she had, she was going with faith.
Kila hatua alikuwa anaenda, alikuwa anaenda na imani.
Every step that she was making, now she was operating in faith because she was operating in heaven.
Alikuwa akipiga hatua yoyote wakati alikuwa akitumia imani, kwa sababu alikuwa inatumika mbinguni.
Now she was not operating in her heart.
Angeweza kutumia mwili.
Let me tell you something.
Wacha kueleze jambo, kama umeweka imani,
If you are equipped with faith, then you don't belong to where you are.
wewe hujakuwa sawa kwenye upo,
Because faith makes you to be of heaven.
kwa sababu imani imekuweka ukuwe wa mbingu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo, utukufu kwa Yesu Kristo.
Glory to Jesus Christ. I need more volume here. Hallelujah.
Amen.
I need more volume here. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
When you are in with faith,
Wakati uko na imani,
now you don't belong to that country.
wewe hujakuwa kwa hiyo ulimwengu.
I want to give you something spiritual.
Anataka kukupea jambo kiroho.
Even now, if you are loaded with dollars,
Hata kwa sasa kama uko na dollars,
even if you are moving in America.
hata kama unatoka unaenda Amerika,
Because you'll do something equivalent to the value of America.
kwa sababu utafanya kitu yenye nafaa pale Amerika.
I want this one to come to the back of your brain correctly.
Anataka ili kitu ikuingie kwa akili yako.
If you are equipped with dollars, your value is of American.
Kama umejazwa na dola, hiyo maana yako pia ni ya Amerika.
Whatever you'll be doing in Kenya is of high value of shillings.
Chochote utakuwa ukifanya Kenya iko juu ya shilingi za Kenya.
Hallelujah. Are you getting something?
Amen. Unapata kitu kweli ukiwa na dollars, uko na ile ya dola kwa mfuko yako, maana yako ni ya Amerika.
If you have dollars, such amount of dollars in your pocket, your value is a value of America. Glory to Jesus Christ. Even if you are walking on Kenya ground, but your value is of America.
Utukufu kwa Yesu. Kama unatembea, lakini maana yako ni ya Amerika, kwa sababu unatumia currency ya Amerika.
Because you are using the currency of America. You are equivalent to the currency of America.
Wewe unalinganishwa na currency ya Amerika.
Whatever you do with the dollars is of high value of a Kenya shilling.
Chochote utafanya na hizo dollars, hiyo iko na maana ya juu ya shilingi.
Glory to Jesus Christ. Put that at the back of your mind.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Na hata nyuma ya usimafikira yako, wakati utafika mbinguni, kila hatua unapopiga ni ya mbinguni.
That when you operate in heaven, every step that you make is an heaven step. Every step you are making is an heaven step.
Kila hatua unapopiga ni ya mbinguni, ni ya mbinguni.
Is a heaven step. Every move you make is an heaven step.
Kila hatua unapopiga ni ya mbinguni.
Every move you make is an heavenly move.
Kila hatua unapopiga ni ya mbinguni.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
That was happened to the woman.
Hilo ikatendeka kwa yule mwanamke, alikuwa akitoa damu.
She was bleeding and bleeding. Even though she was bleeding, as she sneaks out from the house where she was, she was bleeding yet, but he had changed the currency.
Hata wale wenye wanatoa damu na hawezi toa kwa nyumba yao. Yeye alikuwa anatoka na damu, lakini akageuza currency, akasema la,
He said that no, even if I'm a Kenyan, but today I will not go as a Kenyan.
hata kama mimi ni Mkenya, lakini leo sitaenda jinsi wa Kenya wanaenda, nitaenda kama wa mbinguni, kwa sababu niko na currency ya mbingu.
I'll go as an heaven because I have a currency of heaven. I will walk under the currency, and that is the currency of heaven.
Nitatembea juu ya currency, na hilo ni currency ya mbingu.
I'll go by faith because he's equipped with faith.
Nitaenda na imani, kwa sababu hilo ni imani.
I will go by faith, and when I touch his cloth, at the moment I'll be healed.
Nitaenda na imani, na yeye nilifika, na ila wakati nitapata uponyaji.
Because if you have that currency, whatever you want, be it in America, and you have dollars, you will buy it.
Ukiwa na hilo currency, chochote unapotaka, hata kama ni Amerika, hata kama ni dollars, utanunua.
Be sure you will get it because you have the right currency.
Hilo ndio sababu ya kupata, kwa sababu uko na currency sawa.
That is what we are lacking on earth.
Hilo ndio kitu tumekosa kwa mkono, hilo ndio kitu tumekosa mkononi mwetu.
That is what we are lacking on earth. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo, haleluya.
Hallelujah. This is what happened to this woman.
Hilo ndio kitu ikafanyika kwa huyu mwanamke kwa kitabu cha Marko, Marko
In the book of Mark, Mark chapter 5, verse 11 to 34.
5:11 mpaka 34.
Hallelujah. That was happened to this woman.
Amina. Hilo tusikie yale ilitendeka kwa huyu mwanamke kwa kitabu cha Marko
Mark chapter 5, verse 21. Verse 21
5:21
to 34.
mpaka 34.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I just want to touch from verse 30
Anataka kuguza kidogo 30 hapo mpaka 34.
to verse 34. At once Jesus realized that power had gone out from him. At once Jesus realized power had gone out from him.
Wakati Yesu aliishi ya kwamba nguvu imemtokea,
He turned around in the crowd and asked,
aligeuka kwa umati akauliza, nani Akashika nguo langu?
"Who touched my cloth?" Who touched my cloth?
Nani akashika nguo langu?
And you see the people crowding against you.
Na unaona watu wamekuzingira.
His disciples answered,
Na wafuasi wake wakamjibu,
"Yet you can ask who touched me."
ndiyo unaweza uliza ni nani amenigusa.
But Jesus kept looking around to see
Lakini Yesu akazidi kutafuta, kuangalia kando yake, ni nani ameifanya.
who had done it. Then the woman, knowing what had happened to her,
Na huyo mwanamke alikuwa amejua ni nini yametendeka kwake.
came and fell at his feet
Alikuja akagotika kwa mguu yake, na alikuwa akitetemeka na uoga,
and trembling with fear, told him the whole story, the whole truth.
na akamweleza ukweli.
She trembled and told Jesus the whole truth.
Alitetemeka akieleza Yesu ukweli, na akamwambia,
He said to her, "Daughter, daughter, your faith has healed you.
msichana wangu, imani yako imekuponya.
Go in peace and be free
Enda na imani na ukue uhuru kutoka kwa shida zako.
from your suffering." That's the message Jesus delivered to her after her healing.
Ile ndio ujumbe Yesu akamweleza baada ya kupata uponyaji.
Daughter, go, your faith has healed you.
Msichana wangu, wewe enda, imani yako imekuponya.
Go in peace and be freed from your suffering.
Uende na imani na utoke kwa shida zako.
That is after spending her faith.
Hiyo ni baada ya kutumia imani yake.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah. And that woman realized
Haleluya. Wakati huyo mwanamke aligundua
that there is nothing she can use that might save her life,
hakuna chochote anaweza tumia yenye inaweza okoa maisha yake, hakuna kitu yeyote, lakini ni imani.
nothing less but faith. If currency I've uses, all I've spent, but has not gone well with me.
Hii currency yeyote ametumia, yote ametumia, lakini haijaenda vizuri na yeye.
I've used a lot of wealth, and many people had mercy upon me.
Ametumia mali zaidi. Watu wengi wamekuwa wanamhurumia,
Until now, they are not after me.
mpaka sasa hawawezi kuja karibu nami, lakini sasa kila mtu amechoka nami.
So now they are tired of me. They come to give sorrow to me.
Wanarudi wananiambia pole kwangu,
And they are now behind that.
na sasa wako kinyume ya hiyo, hawawezi kuja tena kuniambia hivyo.
So now they don't come to give me sorrow. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
They don't come now to me.
Hawawezi kuja kwangu sasa.
Hallelujah. Even though people might be around you,
Haleluya. Watu wanaweza kukuzingira,
they can take you to big, big hospitals.
wanaweza kukupeleka kwa hospitali kubwa, watatoa pesa wakichanga, wanaweza jaribu jinsi wanaweza ili upate uponyaji, lakini anataka kukueleza, na inafika wakati binadamu haiwezi enda kinyume ya hiyo.
They can donate and donate. They can try their level best to make you healed. But I want to tell you, at a given point, a man cannot go beyond the distance. A man has limitations.
Binadamu wako na limitation, wako na kiwango iliyo watakusaidia, lakini wako na kiwango, hawawezi kukusaidia ili upate uponyaji, kwa sababu huwezi toa mali yako yote ili utoke kwa shida yako.
They will help you, right? But they have a limitation. They cannot help you full-heartedly because they cannot give out all their wealth to make you get out of your problem. At times you must come to your senses and say enough is enough.
Na wakati lazima urudi kwa mambo yako na useme la, imetosha.
Even though they've been helping me, they've been doing wonders to my life.
Hata kama hawawezi nisaidia, wamekuwa wakifanya vyema kwa maisha yangu, wamekuwa wakichanga pesa yao, wanataka nipate uponyaji ili nifike kiwango yenye inafaa, lakini wameshindwa.
They are raising finances to make me heal, to make me reach a given level. But I've seen them. Now they are walking out of me.
Wanatembea wanatoroka, wamekuwa wengi zaidi, lakini sasa nimebaki na wawili, saa zingine nitabaki na moja, na huyo ndio wakati unaweza badilisha fikiria zako na uchague currency inafaa.
They were in a big numbers, but now remaining with two. At times I remain with one. And that is the moment you can change your mind and choose the right currency. That woman chooses the right currency.
Na huyo mwanamke akachagua currency yenye inafaa, akasema la, imetosha.
She said enough is enough. I will pick where faith is.
Na yeye akageuza kwenye imani iko, nitabadilika ile niko nayo, nitabadilisha imani yenye niko nayo, nitabadilisha imani niko nayo.
I will change the wealth I have. I will change the wealth that I have. I will change it into faith. Today I will change my currency.
Leo nitabadilisha currency yangu, nitageuza kwa imani.
I will turn unto faith. Today I made my mind.
Leo nikafikiria, wakati nitakutana na huyo mtu, jina lake ni Yesu Kristo, popote nitakutana na yeye, nitashika nguo yake.
When I shall meet such person, and his name is Jesus Christ. Wherever I shall meet him, I will touch his eyes cloth. So long as I touch his cloth, all shall be well with me.
Wakati nitashika nguo yake, yote itaenda sawa nami.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
It is good who had made a mind.
Ni vizuri kubadilisha mafikirio zako.
It is good who had made a mind.
Ni wewe ndio umepata kubadilika, Ni wewe ndio umechagua sasa.
Who have taken Choice. You've taken your choice.
Wewe ndio umechagua sasa.
You say, even if it is no, I will take that no.
Na hata kama ni la, nitasema ni la.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
Hallelujah. Like the sons of Babylon,
Hallelujah. Jinsi wale wanaume wa Babiloni, Meshach, Shadrach na Abednego walisema la, nimechagua ni la, ni kupitia imani yetu nimechagua la, kwa sababu ninajua naweza kuwa na imani, niko na nguvu ya mbingu, na hilo nguvu ya mbingu itatumikia katikati yetu.
Meshach, Shadrach, and Abednego, they said that no, I've chosen no. By our faith, I've chosen no. Because I know I will have faith, then I have authority of heaven. And the authority of heaven shall work around us. And they said by themselves, let our God be God.
Na wakasema hao wenyewe, wacha Mungu wetu aitwe Mungu, hata kama atakosa kutuokoa bado atabaki Mungu wetu.
Even if he save us not, he will still remain our God. We will choose him by faith.
Tutachagua Mungu wetu na imani, hata kama asipotutoa kwa ili mali, hata kama atatuacha tuchomeke, hata kama atatutoa kwa ili moto, yeye bado ni Mungu wetu.
Even if he take us from the hell, even if he take us from fire furnace, even if he remove us from the fire furnace, he is still our God. Even if he failed to rescue us, he is still our Lord.
Hata kama bado imani baki nayo, yeye bado atabaki Mungu wetu.
That is a type of a person who have chosen faith, who has seen that God is God, and the currency of heaven is the only faith.
Hilo ndio wakati wa mtu mwenye amechagua imani, mwenye amesema Mungu ni Mungu, na itasema tu mbinguni ni imani peke yake.
I will choose that faith and put it on work.
Nitachagua hiyo imani, nitaiweka kwa kazi, nitaenda na hiyo imani, nitainua hiyo imani, nitatembea na hiyo imani, nitaweka hiyo imani, nitatembea na hiyo imani, nitainuka na hiyo imani, nitaomba na hiyo imani, nitaelewa na hiyo imani.
I will die by faith. I'll be raised by faith. I'll move by faith. I will escape by faith. I will escape by faith. I will be healed by faith. I will be blessed by faith. I will be raised by faith. I will chosen faith.
Nimechagua imani kwa sababu mwili wetu imepangwa na Mungu.
Because our God is a real God. Our God is a real God.
Mungu wetu ni Mungu wa ukweli.
Likewise, if you have a currency of heaven, and that is heaven direct.
Ukiwa na currency ya mbinguni, hilo ni mbinguni direct.
If you have a currency of America, that is American direct.
Ukiwa na currency ya mbinguni, hilo ni America direct.
If you have a currency of Kenya, that is Kenya direct.
Ukiwa na currency ya Kenya, hilo ni Kenya direct.
Glory to Jesus Christ. She came to realize that by taking the right currency, that is faith, which is required in heaven, that can make her move in every doors of heaven, that can make her knock every door of heaven.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Alikuja akagundua kuchukua currency yenye inafaa, hiyo ni imani yenye inafaa mbinguni, yenye inaweza aendelee kwa kila lango la mbingu, yenye inaweza fanya abishe kila lango la mbingu.
She can now knock.
Anaweza sasa, akabisha vya kwanza kwa sababu alikuwa na imani, akabisha kila mlango, kila lango ya uponyaji, akabisha kila lango ya uponyaji, ya kila uponyaji, sababu alikuwa nayo, alikuwa na currency sawa ya hilo mbinguni.
She knock while proud because she's equipped by faith. She will knock every door, every door of healing virtues. She will knock every door of healing virtues because she has the right currency of that heaven. She now operates in heaven with heads high, knowing today that he will receive whatever she has, whatever she lacks, whatever problem that she has shall be solved.
Sasa anatumia kwa mbinguni, kama hakuna macho, akijua leo atapokea chochote anaogusa, chochote amekosa, chochote shida yote yenye ako nayo atapata suluhisho kupitia hiyo imani.
Out of that faith. If you have faith, you have everything of heaven.
Ukiwa na imani uko na kila kitu ya mbinguni.
If you want blessings, by faith you will receive it.
Ukitaka baraka kupitia imani utapata.
If you have healing virtues, if you want healing virtues, by faith you will receive it.
Ukitaka uponyaji, ukitaka uponyaji kupitia imani utazipokea.
If you want peace, by faith you will receive it.
Ukitaka amani kupitia imani utapokea.
If you have well-being, glory to Jesus Christ, by faith you will have it.
Ukitaka maisha mema, utukufu kwa Yesu Kristo, kupitia imani utazipokea.
Whatever you lack, even if you want to have your own car, by faith you will have it.
Chochote umekosa, hata ukitaka gari lako kupitia imani utapata.
Even if you want to learn, by faith you will learn it.
Hata ukitaka kusoma kupitia imani utaenda.
Whatever you want to do, even if you want to make a move, by faith you shall do it.
Lolote unataka kufanya, hata ukitaka kusonga kupitia imani utaenda.
Even if you want to have a home, by faith you shall have it.
Hata ukitaka kupata boma kupitia imani utapokea.
If you want to build your house, by faith you will have it.
Ukitaka kujenga nyumba yako kupitia imani utapata.
Whatever you want to have, anything you need to possess, by faith you will possess it.
Chochote unataka kupata, chochote unataka kupitia imani utapata.
Whatever your eyes and your mind feel in your soul that you need to possess, today by faith you will possess it.
Chochote macho yako yenye fakiri zako inakutembea unataka kupata leo kupitia imani utazipata.
The Bible says Jesus turned around and said, somebody touched my clothes.
Biblia yaeleza Yesu Kristo akageuka akasema ya kwamba mtu amegusa nguo yangu, na Petero akasema kuna, akakataa akasema watu ni wengi, hatuwezi jua nani amekushika, lakini akaisi kuna mtu amegusa nguo yangu, na huyo nguvu imetoka kwangu, kuna kitu yenye imefanyika, na huyo mwanamke akapata kuponywa yenye angeweza kukua nayo.
And Peter says, the disciples denied and said, people are many. We cannot know who has touched you. But he insisted that somebody has touched my clothes and the power has been released from me. There's something which has happened. And that woman, she got a space which she never have. It was difficult.
Kwa sababu ilikuwa ngumu ili kufika kwa Yesu, kwa sababu watu wakawa wengi, na ile wakati watu walikuwa wanasonga mbali.
to reach Jesus because the crowd was too much. But by that question of Jesus, people has to turn away. It might be me.
Inaweza kuwa ni mimi,
He might say that is me.
Wanaweza sema ni mimi.
And when they are keeping distance, the woman got a chance to lie down before Jesus and say that it is me.
Na wakati walikuwa wakisonga mbali, na huyo mwanamke akapata nafasi na akagotika kwa Yesu, akasema ni mimi, nimekuwa nikitoa damu kwa miaka 12, lakini leo nikaamua mwenyewe, wakati nitashika nguo yako nitapata uponyaji.
I've been losing my blood for 12 good years. And I made a decision to myself that once I will touch your cloth, I will be healed. And the moment I touch your cloth, I got healed.
Wakati alishika nguo yako nikapata kupona, imetendeka kwangu.
It happened to me. And Jesus said, "Oh my daughter, go by peace.
Na Jesus akasema, Yesu akasema, msichana, enda na amani, umepata uponyaji, umeenda na amani.
You've been healed. Go by peace." Today, we are going back by peace.
Leo tunaenda na amani, leo tunaenda nyumbani tukiwa na kwa sababu imefanyika kwetu.
Today, we are going back with peace because it's done to us. Oh, glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Come to Jesus now.
Kuja kwa Yesu sasa, kuja na ushike nguo la Yesu.
Come and touch the cloak of Jesus. Anybody who need a desire, who have something to need it.
Mtu yeyote mwenye anataka, mwenye ako na jambo mbele ya Yesu, kama mtu ako na kitu, mtu yeyote ako na kitu, kama uko na mahitaji, ni wakati wa kushika nguo la Yesu.
It is somebody having something. Anyone having something needed. It is a moment to touch the cloak of Jesus. It is a moment to touch the cloak of Come by faith right now.
Kuja na imani sasa, tembea na imani kuja nayo, tembea na imani ukikuja, tembea na imani ukikuja, tembea na imani sasa ukija, tembea na imani katika jina la Yesu, katika na imani katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu.
Walk by faith coming straight. Walk by faith coming straight. Walk by the currency of heaven coming. Walk by faith right now. Lean by faith in the name of Jesus. Lean by faith in the name of Jesus. Receive it now. Touch the cloak of Jesus.
Amina.
Touch the cloak of Jesus.
Shika nguo lake Yesu, shika nguo lake Yesu sasa, pitia imani, the currency ya mbinguni.
Touch the cloak of by faith. The currency of heaven. Touch the cloak of Jesus.
Shika nguo lake Yesu, ushike nguo lake Yesu kupitia imani.
Touch the cloak of Jesus. By faith, the currency of heaven.
Amina.
Touch the cloak of Jesus.
Ushike nguo yake Yesu.
Touch the cloak of Jesus Christ.
Amina.
Touch the cloak of Jesus.
Amina.
By faith, just touch the cloak of Jesus.
Ushike nguo yake Yesu.
Touch the cloak of Jesus Christ.
Ushike nguo yake Yesu sasa.
By faith, touch the cloak of Jesus.
Ushike nguo yake Yesu.
By faith, touch the cloak of Jesus.
Ushike nguo yake Yesu sasa.
Touch the cloak of Jesus.
Ushike nguo yake Yesu.
By faith, speak it out.
Kupitia imani shika nguo ya Yesu.
By faith, speak it out now.
Shika Yesu nguo yake Yesu.
Speak it out right now in the name of Jesus.
Ongea sasa katika jina la Yesu.
Speak it out right now in the name of Jesus.
Iongea nje katika jina la Yesu.
Speak out boldly.
Ongea nje katika jina la Yesu.
Speak it out boldly from the deeper part of your soul.
Iongee nje katika jina la Yesu. Kutoka ndani ya roho yako.
Speak with the bold letters.
Kwa sababu ya huko.
Speak with bold letters from the deep bottom of your heart.
Yaliyochukuliwa na Mungu
Thank you, Jesus.
Speak it loud to Jesus.
anasema, njoo kwangu nikurejeshe.
Thank you, Jesus. Erokamano Yesu. Erokamano Nyasaye mangima.
Nasikia wito na sauti yake, anasema, njoo kwangu nikurejeshe
Erokamano Nyasaye maduong'. Erokamano Yesu. Erokamano Nyasaye mangima. Mateko arita gi teko Wasebiro kuom jehova Jehova mangima.
yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na Mungu, anasema, njoo kwangu nikurejeshe.
I command any spirit of